Naam, ni katikati ya jiji la Johannesburg. Niko hapa, unaona nyuma hapa ni Cartoon Center, jengo refu kabisa barani Afrika, naweza kuzungumzia hivyo kama Trade Center kule Marekani. Nadhani wale wa September 11, okay, tuache hayo. Hapa ninaye kiongozi ambaye atatuambia jina lake na mahususi kabisa katika siku ya Jumamosi, watani wa jadi bwana Dar es Salaam. Umetoka hapo juzi, hebu tuelezee hii mechi nyie kama wanayanga, sababu na wewe ndio katibu wa tawi la Yanga la kwanza la kihistoria baada ya huko kusini mwa Afrika. Naam.
Yeah. Kwa kweli kwanza napenda niwapongeze kwa hatua ambayo wamefikia mpaka sasa hivi, wanafanya vizuri kwenye michezo, baadhi ya michezo ambayo nimeiona ni interesting sana. Umeona bwana, kikosi kiko vizuri kuanzia president wetu, umeona bwana engineer, kufuatia wengine wote CEO na wengine wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo na imani na matarajio makubwa sana ya ushindi katika mechi hiyo dabi, umeona bwana, na nawatakia kila laheri, umeona bwana, kuanzia wasemaji, umeona bwana, ndugu yangu au mdogo wangu Ali Kamwe, umeona bwana, na wengine wote, au sio bwana, ni kitu ambacho sisi unajua, yani ushindi upo, yani kuchukua kombe au kuchukua kwenye ligi yetu, kuchukua ushindi ni kitu cha kawaida, lakini ushindi unakuja mzuri zaidi kulingana na mpinzani na tunapokuja. Kwa hiyo hicho ni kimoja kati ya vitu ambavyo vinanivutia sana.
Nyie kama tawi la Yanga hapa Afrika ya Kusini, tawi la kihistoria, na mlezi wenu Balozi Bwana, na nini hasa la kueleza wachezaji, wanachama, wapenzi wa Yanga Afrika kule nyumbani Tanzania? Mnalipi?
Mimi kama katibu wa Yanga nikiwa pamoja na nikiwakilisha viongozi wangu, mwenyekiti wangu Shabani Musa, mweka hazina na katibu msaidizi wangu umeona bwana Msofela, wote sisi tuko kwenye kitu kimoja, na sisi bado ni wapenzi wa Yanga kindakindaki na tunaisupport, umeona bwana, pamoja na mheshimiwa balozi, najua yeye hana timu lakini anatusupport pia, umeona, anatupa support kama tukihitaji kukutana naye, tukihitaji ushauri, umeona bwana. Nakumbuka kuna kikao mimi ndo natoka tu Afrika Kusini naenda nyumbani, na bahati nzuri naingia zangu tu na nyumbani Tanzania, kuna barua niliandika tukiwa tukae na balozi na ndugu zangu wakakutana nao na ikawa kikao kikaenda vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho nachoambia tu wana Yanga, umeona bwana, tuko South Africa, tusiache kusupport timu yetu, tusiache kununua nini jezi, tusiache kulipia kadi zile za wanachama, na ndio hivyo inavyokuwa inavyohitajika na inavyotakikana kufanyika.
Wale wa Tanzania ambao walikuwepo Afrika Kusini sasa hivi wako Dar es Salaam pale, ambao ni wana Yanga, unawaambia vipi? Maana uwanja ule mapengo, wakati fulani kulikuwa na mapengo ya Yanga. Unazungumza vipi?
Hapana, mapengo labda yalikuwa kwa wapinzani, lakini sio kwetu sisi wana Yanga. Sisi tuko vizuri, najua tuna warembo wazuri pale, tusiache kusupport timu yetu, tusiache kununua nini jezi, tusiache kulipia kadi zile za wanachama, na ndio hivyo inavyokuwa inavyohitajika na inavyotakikana kufanyika.
Wale wa Tanzania ambao walikuwepo Afrika Kusini sasa hivi wako Dar es Salaam pale, ambao ni wana Yanga, unawaambia vipi? Maana uwanja ule mapengo, wakati fulani kulikuwa na mapengo ya Yanga. Unazungumza vipi?
Hapana, mapengo labda yalikuwa kwa wapinzani, lakini sio kwetu sisi wana Yanga. Sisi tuko vizuri, najua tuna warembo wazuri pale watakuwepo, watajazia. Unaona bwana, kama hivyo tuko na mmoja kati ya warembo ambao wanasumbua taifa, unaona bibi Hamisa Mobetto yuko pale, unaona bwana, tuko na watu wengi, mapengo yamezidi.
Kwa mapengo yamezidi. Kwa wale wekundu wa Msimbazi naambiwa hapa kwamba tawi lao wako pale kina Sam Robots pamoja na Abdalla Mabange. Sasa sijajua nyie nani anawakilisha tawi lenu pale katika
Yani nikianza kuwataja ni watu wengi. Kwanza tu wewe mwenyewe unaangalia videos, unaona videos zilivyosambaa na vitu vilivyosambaa, unaona bwana, kuna bwana Mtemba, unaona bwana, ni mtu ambaye Yanga kindakindaki anaweza akatengeneza kitu chochote, umeona, kwa ajili ya Yanga, umeona bwana. Kuna ndugu yetu Msovela, kama unavyojua yeye mbio zake ni za chini chini, lakini anafanya kama mambo makubwa sana, umeona bwana. Mwenyekiti wetu pia ni mtu ambaye hata ukimzingua kitu chochote anaweza akakupiga bao kwa sababu ya Yanga tu. Kwa hiyo na imani kubwa kwamba support ipo na bado tawi hatujafanya vitu vikubwa vikaonekana, lakini huku chini ya maji tunafanya mambo makubwa sana.
ushindi wa Jumamosi ni ngapi ngapi?
Bana, wa jamaa tunawapiga mkono.
Mkono.
Tunapiga pale bwana, najua Pacome akosi, umeona bwana, najua Aziz Ki akosi goli zake mbili pale, Max mwenyewe, umeona bwana, Yaani ndo vitu kama hivyo.
Wafungaji labda kututajia. Na Chama
Chama na bwana nimemsahau Mtumbadi.
hawagogi.
Lazima wagonge. Chama na zake mbili bwana, nimesahau.
Haya bwana, kwa hiyo ni sita. Asante bwana. Wapenzi watazamaji, huyu ni katibu wetu ila ametunyima jina bwana, hebu tuambie.
Bwana, mimi naitwa Emson Elbariki Mchao, maarufu sana wananiita Kazi Kazi.
Ndio kazi kazi.
Babangu anaitwa Kazi, mamangu anaitwa Kazi.
Kazi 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 ndio huyo. Na mimi ni Fortunatus Charles Kasomfi. Tuko hapa ndani ya jiji la Johannesburg katika mtaa huu si mbali sana na Cartoon Center hapa, lakini nyuma ya kamera tunaye mrembo mmoja safi kabisa kutoka nchi ya wapi?
City Center. Huyu bwana anatokea Cameroon kama sikosei.
Cameroon. Ya. Unajua Afrika ni mixed up. Kwa hiyo siku nyingine tutakuwa na mengi zaidi hapa. Asante sana. Lakini mbuzi pamba hii bana ya miaka hii. Leo nilivyovaa ndugu yangu aligusia. Hii bana ni Big Brother 3, zawadi kutoka kwake Fid Q. Fid salute.
PDQ mwenyewe ngosha.
Yaani baada ya ile performance alitoa akaniambia, "Brother, remember me." Unaona, sasa Big Brother 3 akatiwa mzee Zaidi Ali Zolo yuko pale, Adamu Mchomvu na dada yangu Witness.
Sawa sawa.
Watapata zero. Sasa sijui nani anapata zero siku ile.
Watu wa zero.
Yaani Jumamosi sijui nani anapata zero.
Wewe unajua ni mnyama au tunaita mdudu.
Asante, asante. Okay, asante bwana. Fidi all the way. Aha.
Sasa tusiache kusupport timu yetu, tusiache kununua nini jezi, tusiache kulipia kadi zile za wanachama, na ndio hivyo inavyokuwa inavyohitajika na inavyotakikana kufanyika.
Wale wa Tanzania ambao walikuwa Afrika Kusini sasa hivi wako Dar es Salaam pale ambao ni wana Yanga. Unawaambia vipi? Maana uwanja ule mapengo wakati fulani kulikuwa na mapengo yale. Unazungumza vipi?
Hapana, mapengo labda yalikuwa kwa wapinzani, lakini sio kwetu sisi wana Yanga. Sisi tuko vizuri, najua tuna warembo wazuri pale watakuwepo, watajazia. Unaona bwana, kama hivyo tuko na mmoja kati ya warembo ambao wanasumbua taifa, unaona bibi Hamisa Mobetto yuko pale, unaona bwana, tuko na watu wengi mapengo yamezidi.
Kwa mapengo yamezidi. Kwa wale wekundu wa Msimbazi naambiwa hapa kwamba tawi lao wako pale kina Sam Gogos pamoja na Abdalla Mabange. Sasa sijajua nyie nani anawakilisha tawi lenu pale katika
Yaani nikianza kuwataja ni watu wengi. Kwanza tu wewe mwenyewe unaangalia videos, unaona videos zilivyosambaa na vitu vilivyosambaa, unaona bwana, kuna bwana Mtemba, unaona bwana ni mtu ambaye Yanga kindakindaki anaweza akatengeneza vitu chochote, umeona, kwa ajili ya Yanga, umeona bwana. Kuna ndugu yetu Msovela, kama unavyojua yeye mbio zake ni za chini chini, lakini anafanya kama mambo makubwa sana, umeona bwana. Mwenyekiti wetu pia ni mtu ambaye hata ukimzingua kitu chochote anaweza akakupiga bao kwa sababu ya Yanga tu. Kwa hiyo na imani kubwa kwamba support ipo na bado tawi hatujafanya vitu vikubwa vikaonekana, lakini huku chini ya maji tunafanya mambo makubwa sana.
ushindi wa Jumamosi ni ngapi ngapi?
Bwana, wa jamaa tunawapiga mkono.
Mkono.
Tunapiga mkono pale bwana, najua Pacome akosi, umeona bwana, najua Aziz Ki akosi goli zake mbili pale, Max mwenyewe, umeona bwana, yaani ndo vitu kama hivyo.
Wafungaji labda ungetutajia. Na Chama
Chama na bwana nimemsahau Mtumbadi.
hawagogi.
Lazima wagonge. Chama na zake mbili bwana, nimesahau.
Haya bwana, kwa hiyo ni sita. Asante bwana. Wapenzi watazamaji, huyu ni katibu wetu ila ametunyima jina bwana, hebu tuambie.
Bwana, mimi naitwa Emson Elbariki Mchao, maarufu sana wananiita Kazi Kazi.
Ndio kazi kazi.
Babangu anaitwa Kazi, mamangu anaitwa Kazi.
Kazi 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 ndio huyo. Na mimi ni Fortunatus Charles Kasomfi. Tuko hapa ndani ya jiji la Johannesburg katika mtaa huu si mbali sana na Cartoon Center hapa, lakini nyuma ya kamera tunaye mrembo mmoja safi kabisa kutoka nchi ya wapi?
City Center. Huyu bwana anatokea Cameroon kama sikosei.
Cameroon. Ya. Unajua Afrika ni mixed up. Kwa hiyo siku nyingine tutakuwa na mengi zaidi hapa. Asante sana. Lakini mbuzi pamba hii bana ya miaka hii. Leo nilivyovaa ndugu yangu aligusia. Hii bana ni Big Brother 3, zawadi kutoka kwake Fid Q. Fid salute.
PDQ mwenyewe ngosha.
Yaani baada ya ile performance alitoa akaniambia, "Brother, remember me." Unaona, sasa Big Brother 3 akatiwa mzee Zaidi Ali Zolo yuko pale, Adamu Mchomvu na dada yangu Witness.
Sawa sawa.
Watapata zero. Sasa sijui nani anapata zero siku ile.
Watu wa zero.
Yaani Jumamosi sijui nani anapata zero.
Wewe unajua ni mnyama au tunaita mdudu.
Asante, asante. Okay, asante bwana. Fidi all the way. Aha. Nipo katikati ya jiji la Johannesburg, mtaa wa Anderson na Ferreira. Nimekutana na dada mlezi wa wana, dada yetu atatuambia jina lake nani, lakini amepiga uzi wake tayari kwa mtanange wa Jumamosi. Dada, karibu.
Naitwa Dada Lucy.
Naitwa Dada Lucy, naishi hapa Johannesburg, mtaa Anderson 10 Anderson.
Wewe umevalia hiyo jezi yako ya Young Africa, naambiwa Tanzania daima mbele nyuma mwiko. Jumamosi wanakipiga pale Lupaso, eh? Kwa mzee Benjamin William Mkapa. Nini matazamio yako? Matokeo unayatuambiaje?
Matokeo wewe mwenyewe unajua mtangazaji, Yanga anaga mpinzani, Simba ana uwezo wa kumgonga Yanga.
Eh?
Yaani naomba tu wana Simba ikiwezekana wasije uwanjani.
Eh? Ngapi sasa hiyo Jumamosi ngapi?
Ha? Bwana, Yanga itamkumuta Simba manne, 4-0, 4-0.
4. Eh? Mmejiandaa?
Wataogeshwa,
Wanaoga pale ndani ya hapo,
wanaoga, wataoga.
unaniambia hivyo Darusi kweli?
Mimi nakwambia,
Kwa hiyo turudi hapa Jumatatu.
mimi Yanga sio Yanga sijui wa kununuliwa. Mimi Yanga damu, mimi Yanga damu toka mwaka 82.
Kabisa. Yaani kwa hiyo Yanga wewe unaijua Yanga ya kina Minziro, Yanga ya kina Yusuf Ismail Bana, Yanga ya kina Joseph Fungo hiyo.
Naijua toka 82, enzi hizo.
Miaka hiyo.
Unasikia? Enzi hizo za kina Sanif Lazaro,
Okay. Natingisha. Wakina Eddie Billy.
za kina Sanif Lazaro, mtoto kutoka Tanga. Sasa utaniambia nini hao watoto wadogo hao wa sasa hivi eti Simba Simba?
Ni paka tu hao, ni nyau.
Yanga lazima igonge.
Ngapi?
Simba inaenda kulia.
Ngapi?
Yaani wana Simba
Tuonyeshe. Ngapi?
manne 4-0, 4-0.
Kwa ngapi? Asante Darusi.
Yeah.
Hapa bana nimekutana tena na mwingine hapa amepiga uzi wake. Sanda. Ndugu yangu, kwanza kabisa tuambie jina lako nani mkubwa?
Mimi naitwa John Cresida, niko hapa Johannesburg. Nasikia tu wanaongea ongea Yanga nini nini, you know this is the ni mchezo.
Naam.
Nafikiri kwa historia mnafahamu Simba, huyu Simba ni timu kubwa na kila kitu. Na mimi sina mengi ya kuongea, ni prediction yangu inakuwa Simba inaenda kumkumuta Yanga 2-0.
2-0.
Mmetufunga mara tatu si nini, lakini najua nyinyi mnajua mnakutana na Simba kidogo mnakuwa machemka. Kwa hiyo anasema si Simba inaenda kufungwa, inaenda kulia na nini, mimi nawaambia 2-0, utarudi tena utanioji tena hapa.
2-0.
2-0.
Uhakika.
Nakwambia.
Kuna mtu ambaye tayari mmeshawekeana labda fedha.
Mimi niko tayari kama mtu anasema ataweka tuweke dawa, tungeweka dawa. Hata wanasikiliza wanaweka dawa, niko tayari tuweke dawa. Waje dawa lao, mimi naweza kuweka 500,000 kwa 500,000, lakini
Mgari wako mzee, unasukuma gari ya ukweli ile. Unaweza kuliweka gari kwa ushindi.
naweza kukata gari, lakini 2-0 labda wanafungwa. Nishaangalia kwenye matokeo kila kitu, unaona? Naona kabisa yani kutakuja kuandikwa historia ambao hawategemei.
Kwa hiyo mzee, unataka kutuambia kwamba umeshaichungulia kitaalamu zaidi. Jicho la tatu.
2-0.
Yaani jicho la tatu ushachungulia.
2-0. Yeah, yani Simba inaenda kuwa mshindi kwa goli 2-0.
Asante sana kaka.
Haya, asante.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.